Hello, karibu tena, tuko pale pale tulipoishia. Ni sehemu ambayo tulitengeneza index page na tukaonyesha namna gani posts zitakuwa zina display. Sasa katika episode hii nilisema kwamba tutaikata hii page ili tuzuie kujirudia rudia kwa kodi. Najua unaweza ukawa unajifikiria tukataje. Kwa hiyo naomba usijali, ni jambo rahisi. Twende tukaangalia katika kodi ili i make sense zaidi. Kwa hiyo kama nikirudi katika text editor yangu ambayo ni Visual Studio Code, tunaona index page ndio hii hapa, si ndivyo? Tuko nje ya view. Hapa view inaonekana kama imefunguka, lakini tupo nje ya view. Index page yetu ipo nje hapa. Kwa hiyo tunachotakiwa kufanya sisi, tunataka tutoe vitu ambavyo vinajirudia rudia katika page nyingine ili vikae sehemu moja. Kwa hiyo ili kuonyesha vitu gani vinajirudia rudia sehemu nyingine, tuanze kutengeneza kwanza page hapa. Kwa hiyo ndani ya view humu nitatengeneza page nyingine. Kwa hiyo hapa nimebonyeza folder ya view, alafu ndio nimebonyeza kutengeneza file. Hili folder nitaliita single post.php. Kwa hiyo humu ndani nitahitajika niwe na navigation cha kwanza kama nilivyokuwa navyo huku. Kwa hiyo nikikopi hichi kitu chote nikipestie huku hivi. Yes. Kwa hiyo nitakuwa na Bootstrap, link zangu za Bootstrap kama kawaida, nitakuwa na script zangu zitakuwepo, lakini huku kati vitu ambavyo havitokuwepo, kimojawapo ni ngoja nifute vyote hivi ambavyo vipo hapa kasoro navigation tu peke yake. Kwa hiyo navigation tu haitokuwepo, lakini vitu vingine vyote vitakuwepo. Kwa hiyo hii ndio structure ya single post itakapokuwa. Kwa hapa juu nikibadilisha na hii kama nibadilishe tu hapa hapa niandike single post au niandike tu post. Kwa hiyo itakuwa ni post page. Yes. Kwa hivi ndivyo page ya post itakapokuwa. Kwa hiyo kitu kinachofuata hapa inanibidi nirudi huku nyuma katika index, niende nikaeke kitu fulani katika post yetu, ili kama nikikliki hapa inipeleke katika hii posti sehemu ambayo naenda kuiread yenyewe kama yenyewe. Kwa hiyo kama nikirudi hapa tunaona hizi ndio posti, lakini inabidi nikikliki hapa katika hii posti inipeleke sehemu ambayo naenda kuiread ile posti moja ambayo nimekliki hapo. Kwa hiyo kama ni hii nikikliki inabidi nikienda hiyo page ya pili nikute hii posti ili nisome zaidi, kwa sababu siwezi nikaweka maelezo yote hapa ya posti, itakuwa ni uchafu. Kwa hiyo nikija huku katika hii sehemu ambazo nilikuwa nina loop posti, inabidi niseme kwamba mtu akikliki hii sehemu impeleke katika hii posti. Kwa hiyo katika kadi hii, kadi imeanzia hapa, nikiindent kidogo ili iwe inaonekana. Kwa hiyo hii ndio column, kama sijakosea, div zinachanganya sana. Kwa hiyo naomba na wewe uwe makini usije ukaishia uwe kama mimi. Kwa hiyo div hii inaendana na div hii hapa, huyu na huyu. Kwa hiyo huyu yupo na huyu, alafu huyu yupo na huyu, alafu huyu yupo na huyu. Kwa hiyo ndio hivyo zinakwenda. Kwa hiyo sasa hivi nataka nitoe hii kadi. Kwa hiyo hii kadi yote hapa naitoa, alafu badala yake naanza kuweka anchor tag. Kama tunavyojua kwamba anchor tag kazi yake inatupeleka sehemu nyingine. Kwa hiyo hapa inabidi niandike page gani ambayo tutaenda baada ya kukliki hii anchor tag. Kwa hiyo page mnaofahamu, tutaenda katika view, tutaenda katika single post. Kwa hiyo hapa tutaandika view slash single post, na hii nimeweka capital A, nimeweka underscore pana. Kwa hiyo ni single post underscore post dot php. Alafu hapa katikati sasa ndio nitaweka hii kadi yetu. Kwa hiyo kadi ikiwa katikati ya anchor tag inamaanisha ukikliki sehemu yoyote katika kadi itakupeleka hiyo sehemu. Kwa sasa hivi kama nikirudi huko nikirefresh, tunaona posti zetu zimebadilika kidogo rangi, maandishi yake. Na sasa hivi kama ukiangalia nikipeleka mouse maandishi yanakuwa mouse kidogo, nikirudi yanakuwa ya blue, ni kwa sababu sasa hivi hii imekuwa ni link. Kwa hiyo nikiklik hapa inanipeleka katika page ambayo inaitwa single post. Kwa hiyo hivi ndivyo nilikuwa nataka. Kwa sasa hivi kama nikirudi huku tunaona style yake imebadilika kidogo, lakini usijali, hatudili sana na style, tunadili sana na functionality, lakini mwisho wa episode kama tutataka tubadilishe vitu vidogo vidogo katika style, basi nitabadilisha hizi style zake ili muone namna gani ya kubadilisha style. Kwa hiyo sasa hivi tukiklik hapa tunaelekea huku kuangalia posti hiyo kwa undani zaidi. Kwa hiyo hapa nitarudi katika single post, ili kwenda kuiweka nayo ikae katika structure ya kuread more. Kwa hiyo kama tulivyozoea hapa nitaweka div ya kwanza, class ya container, kwa sababu ndio inabidi iwe class ya kwanza. Katikati hapa nitaweka row, kwa hiyo nitaweka div cha kwanza. Hii div itakuwa na class kama tulivyozoea, itakuwa na row, alafu hapa kati nitatengeneza row. Sasa row yetu itakuwa ni moja tu itakuwa ni row moja ambayo ina class ya column, na hii column nataka labda niweke ni 10 kwa sababu naweza nikaweka 10. Kwa hiyo niweke medium 10, alafu niweke katika small screen kama tulivyozoea ni 12, kwa sababu katika small screen vitu vinakuwa vidogo, kwa hiyo ni vizuri kuweka kubwa. Kwa hiyo single post ni vizuri kuiweka kama kadi. Kwa hiyo nitarudi katika browser, nitaenda katika Bootstrap, nitaweka kadi, nitatafuta kadi kama tulivyotafuta mwanzo. Nitachukua kadi hii hii tulichukua mwanzo, nitaipaste hapa kati hapa, alafu nitaindent ili ionekane vizuri hapa hivi. Nitaindent na hizi div. Ni vizuri sana kuziweka hizi ziwe zinaonekana. Oh, hapa nimevuruga. Ni vizuri zaidi kuziweka hivi kwa sababu unakuwa unajua kitu gani kinafunga wapi. Okay. Kwa baada ya hapa naweza nikaenda sasa katika page yangu nika refresh, tunaona kadi imetokea. Ilikuwa imetokea pabaya, lakini msijali, nitaelezea. Okay, kwa hiyo kadi imetokea, picha haijatokea. Kwa hiyo inabidi niende katika source kama tulivyofanya mwanzo, niseme kwamba hii iende katika public. Lakini jambo moja la kunote ni kwamba sasa hivi tupo kwenye view ndani, ili tuende katika public na tubidi tutoke nje mara moja, alafu ndio tuende katika public. Alafu katika public ndani kuna folder inaitwa image, nimeshasahau mafaili yangu. Kwa hiyo kuna image, alafu ndani ya image kuna folder inaitwa posts. Kwa hiyo hapa posts, alafu ndani kuna Kilimanjaro, nisiandike kama mwanzo doti JPG kama sijakosea, JPG. Kwa hiyo tuka refresh katika browser, ya sijakosea sasa hivi ya. Kwa hiyo baada ya hapo tulifanya mwanzo, tulitoa hii style tukaweka width yake iwe ni 100 kwa sababu tunataka ichukue width yote ya column. Kwa sababu tukija tukirefresh hapa tunaona kuna tofauti, ni kwamba picha imechukua width yote ya column, nice. Alafu kadi nayo imeongezeka ukubwa kwa sababu tumetoa ile 100, nice. Kwa hiyo kitu kingine tunachotakiwa kufanya ni kwamba hii column ukiangalia ipo mwanzo, lakini sisi tunataka ikae katikati ili hii nafasi igawane huku upande wa kulia na upande wa kushoto. Kwa kufanya hicho kitu unakuja katika row hapa, hii ni Bootstrap, utaandika justify content, alafu utasema center. Kwa hiyo hiki kitu kitafanya kazi ya kujustify content center, na hii image, hii kadi yote itakaa center. Kwa kitu cha mwisho ambacho nitakachokifanya hapa ni kutoa huu mstari wa huku. Kwa hiyo kwa sababu kadi yenyewe ina hiki mstari hiki ni annoying, kwa hiyo nakitoa hiko kwa kukiwekea Bootstrap. Sorry, hapa nipo katika row, inabidi niende katika kadi. Kwa hiyo hapa nitaenda katika kadi, nitasema border kwa sababu hili ni border 0. Kwa hiyo haitakuwa na border. Nikija nikirefresh hapa tunaona border imetoka. Nice, vizuri, mambo yanaenda kama tunavyotaka. Kwa hiyo kitu kinachofuata hapa na hii button ya go somewhere nayo inabidi nitoe kwa sababu nimetoka katika Bootstrap nao, copy katika Bootstrap ya inabidi unaweza kuedit kama nilivyosema. Kwa hiyo ya tupo sehemu nzuri. Kwa hiyo hapa nitatengeneza fake name au fake title, na kutengeneza fake text ni simple sana ukiwa katika Visual Studio Code. Kwa hiyo ngoja nifunge hapa, alafu niweke mwanzo hivi, unaandika lorem, alafu unaweka idadi ya maneno unayotaka. Kwa hiyo mimi nataka hapa kwenye heading at least kuna maneno matano, alafu unabonyeza tab, umeona inatengeneza fake maneno haya ni fake, ni Kilatini, kwa hiyo inatengeneza maneno random. Alafu hapa chini hapo Nataka nitengeneze maneno na ili ionekane vizuri kidogo, kwa sababu post ikiwa na maneno mengi inavutia. Kwa hiyo hapa nitaweka lorem, alafu labda nitengeneze maneno labda 100 ili yawe mengi. Kwa hiyo maneno 100, turudi nyuma. Nikija sasa hivi nikirefresh hapa, tunaona at least post kidogo inaanza kuvutia kwa sababu maneno yako mengi kidogo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hii ndio posti yetu itakapokuwa inaonekana kwa upande wa pili. Kwa kama nikirudi nyuma hapa, hizi ndio zitakuwa posti zetu. Nikikliki inatupeleka tunairead. Okay, CSS nyingine ambazo zitahusika na posti tutaziweka mwishoni ili tuconcentrate zaidi na kile tunachotakiwa kukifanya. Kwa hiyo hapa nilichotaka nikionyeshe ni kwamba kuna vitu ambavyo vinafanana. Ukiangalia katika hii page ya single post kuna navigation ambayo ni hii hapa, na huku katika page ya nyuma kuna navigation ambayo ni ile ile. Kwa hiyo haina haja ya kuirudia rudia hii navigation katika page zetu zote, kwa sababu huenda tunaweza tukawa na page labda 30 katika application yetu. Hatutaki tu tunarudia rudia tunarudia rudia kuandika hii navigation katika page zote. Kwa hiyo hapa sasa tunapata folder nyingine. Naomba uwe makini sana na folder. Kwa hiyo hili folder linakaa ndani humu ya view, na hili folder tutaliita partials. Tumeita partial kwa sababu katika framework nyingi folder ambayo linadili na vipande vipande vya interface ile wanapenda kuita partial. Kwa hiyo mwenyewe naita hivyo hivyo partial. Ndani ya partial humu tutakuwa tuna mafaili ambayo yatakuwa na deal na vipande vya interface. Kwa hiyo kwa mfano hapa tuna deal navigation. Kwa hiyo hapa nitaandika navigation.php. Sijakosea spelling maana yake leo niko hai. Kwa hiyo hapa kwenye navigation nitakuja nitachukua hii navigation ambayo tunayo hapa, nitaicut hivi, alafu nitarudi huku katika hii page ya navigation nitaipaste. Kwa hiyo nimekuja nimeweka navigation tu peke yake katika partials underscore partials folder, alafu navigation.php. Kwa hiyo hapa katika single page sasa hivi nitakuja kuweka PHP ya kulihusisha lile faili la navigation hapa. Kwa hiyo hapa nitaweka PHP kwa sababu hii ndio sehemu ambayo navigation ilikuwepo. Hapa nita include once. Ku include once ni kwamba uta include kama haijawa included, ndio maana yake ku include once. Kwa hiyo hapa nitaingia first kwenye partials kwa sababu ndio sehemu ambayo tunatakiwa tuingie. Nimekosea, ni partials. Kwa sababu gani nimeandika moja kwa moja kwa partials? Kwa sababu hili file la single post lipo ndani ya view na hili file folder la partials liko ndani ya view. Kwa hiyo hapa naingia moja kwa moja ndani, alafu humu ndani naandika navigation moja kwa moja .php. Tuende tukaangalie kama navigation imesoma. Kwa hiyo huku niko katika single post, nikija nikiclick tunaona navigation imesoma, lakini kama nikitoa hii PHP, nikija hapa nikirefresh tunaona navigation hamna. Kwa hiyo kumbe huu mstari ndio unahusika kuweka navigation katika page yetu. Kwa hiyo hivyo hivyo nitarudi katika index na hapo nitafuta hii navigation, alafu nitasema kwamba hii navigation itabidi itokee, naweka hapa chini, naona nika copy kama nilivyosema mwanzo, sehemu ambayo unaweza ukacopy copy. Kwa hiyo nitacopy hii line, alafu nitakuja huku nitaipaste ile line niliyoicopy kule, lakini siwezi nikaitumia hii partials direct kwa sababu hapa niko nje ya view. Inabidi kwanza niingie ndani ya folder inayoitwa views, niandika tu views, sio views, alafu humo ndani ya view ndio nitakutana na folder inaitwa partials na mambo yataendelea. Kwa hiyo hapa nikija nikirefresh hivi tunaona navigation ipo, lakini hii ni katika single. Nikirudi katika index napo nikuta navigation ipo, nikirefresh hapa naona navigation bado ipo, inamaanisha code inafanya kazi. Kwa sasa hivi nikitaka kubadilisha kitu chochote katika navigation nakuja naandika hapa tu na itabadilika sehemu zote. Kwa hiyo kitu ambacho ningetaka nikibadilisha hapa ni kuweka page ya home na users. Sasa hapa kuna ki concept kidogo ambacho kinaingiliana. Kwa hiyo nakielezea ki concept alafu naweka hapa alafu nafunga episode hii ili tukutane katika episode inayofuata, kwa sababu naona sasa hivi muda umeshaanza kuwa mrefu na video ikiwa ndefu watu wanachukia. Sasa nisieleweke vibaya, haiwezi ikawa hivi wakati wote, namaanisha sio muda wote inakuwa hivi. Kama peji zako zote ziko nje hapa, Kwa sababu hapa tukiangalia kuna peji zipo ndani ya view, lakini kama peji zako ziko nje hapa zote, kunakuwa hakuna haja ya kubadilisha badilisha vitu katika navigation, kwa sababu navigation yako itakuwa inakuwa applied katika peji ambazo ziko katika directory moja zote. Lakini sasa kama peji zako hazipo katika directory moja, inamaanisha kama hapa tuna index alafu ndani ya view hapo kuna mafolda, hapo ndipo unatumia hivi vitu ninavyoviongelea sasa hivi. Kwa hiyo kama peji zako zipo sehemu moja unaweza ukaziandika tu kawaida, lakini kama hazipo sehemu moja inabidi uziwekee structure. Kwa hiyo hapa mimi katika reference nitasema rudi katika root directory. Sasa katika root directory hapa ni mwanzo kabisa wa hosting yetu, na maisha tuko katika local hosting, tupo katika folder inaitwa htdocs, ndivyo? Sasa tukibonyeza hivi inamaanisha tunarudi mwanzo kabisa wa mafolda yote. Kwa hiyo kama sasa hivi nikienda katika browser hapa katika Chrome, niki refresh kwanza ili ku refresh changes nilizozifanya, kama nikiklik hapa tunaona tumeenda katika dashboard, ndivyo? Ni kwa sababu hapa tupo nje kabisa katika local hosting ambayo ni hii hapa. Sasa hiki kitu kingekuwa valid endapo kama tungekuwa katika online version. Katika online version endapo tungeandika hivi peke yake ingetosha kwenda katika index ya page. Kwa hiyo hii ingetosha kabisa kutupeleka katika index ya page kwa sababu hii inaturudisha mwanzo kabisa wa application. Lakini katika local host tunaona kwamba inatupeleka katika dashboard, ni kwa sababu hapa tupo katika localhost na katika localhost pale kuna index nyingine ambayo sio ya application hii. Kwa hiyo ili twende katika index ya hii application unaweka slash hivyo, alafu unaingia katika jina la application yako, ambayo sisi application yetu hapa niweke inaitwa mini blog hivi. Kwa hiyo hapa sasa ndio tunaingia katika index ya mini blog. Kwa hiyo kama sasa hivi nikirudi katika browser hapa, nikirudi nyuma, kwa sababu hapa nimeshaingia kwingine. Kwa hiyo nitarudi nyuma, nita refresh ili ku refresh changes za HTML. Nikiklik sasa hivi hapa tunaona imekuja katika mini blog, imerudi katika index. Kwa hiyo hivi ndivyo unafanya referencing endapo utakuwa nje ya server ambayo ipo online. Kwa hiyo kama upo katika localhost unafanya hivi, kama haupo katika localhost basi unafuta hilo jina la project, inaingia katika site yako direct. Kwa hiyo hivi ndivyo jinsi ya kufanya, na hii hapa inaitwa absolute location. Kwa hiyo kuna relative na absolute. Ukiweka slash hii ya kwanza hapa inamaanisha una point kutokea katika project yako ilipo. Kwa hiyo hii unaweza ukapointia sehemu yoyote. Kwa hiyo hivi ndivyo jinsi ya kupointi. Kwa kama nikienda huku nikirudi hapa katika home, ndivyo? Kwa tumerudi mwanzo. Nikiklik tena katika home hapa tunaona tumerudi hapa hapa, kwa sababu hapa hapa ndio index. Lakini kama nikiview posti moja, nikija nikiklik hapa tunarudi tena katika home. Kwa hiyo kama ulikuwa una page nyingine unaweza ukaziweka page hapa, ukaongeza linki hapa, ukaweka page alafu ukaanza kureference kutokea hapa na ukaingia katika hizo page na mambo yanaenda vizuri bila matatizo yoyote. Kwa hiyo naona muda umeenda sana, naomba niishie hapa katika episode hii. Katika episode inayofuata tutaendelea kuangalia vitu vingine katika hii project. Asante, tukutane katika episode inayofuata.